Naam, karibu katika kipindi hichi, karibu katika channel hii. Jina langu ni Robert Chacha. Tuko hapa kujifunza na kujihamasisha kuhusiana na masuala ya jamii, na hii leo basi, ili kujifunza zaidi, tuko katika suala ambalo tunaenda kujadiliana, hasa la kuhamasisha na kujikubali. Leo ambaye niko naye ni kijana mmoja, kijana ambaye anajitokeza kabisa kuhamasisha watu kuhusiana na masuala ya ugonjwa wa ukimwi, kuhusiana na masuala yote ya jinsi ya kujikubali, tuseme hivyo, na anajulikana kama Sammy Githaiga, na tuko hapa kwa ajili yake katika interview ya leo kali sana. Naam, Sam, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi brother?
Poa sana.
Ehe. Sammy Githaiga, niambie bana.
Niko poa.
Eh?
Niko poa.
Bado umejikita sana kwenye masuala, tumekuona kwenye mitandao, hasa mtandao kwa TikTok. Unajifunza sana na kuhamasisha watu kuhusiana hasa na suala la HIV. Mbona?
HIV ningesema it's a problem that has been in our community or society for some time. Na ukiangalia it's not haifai kukua the way it should be. Kuna shida nyingi tu ambazo zinafuatana na HIV which they shouldn't be in this current century, and that is why unakuta we've tumejituma kuongea kuhusu HIV, and considering that it's a disease ambayo iko na watu wengi sana, over 1.6 million Kenyans are living with HIV in Kenya, na bado it's still one of the top killer diseases. It's still a disease that is very much stigmatized, is one of the top stigmatized diseases, na ndio maana unakuta there is need and there is this urge of continuing ku-advocate ama kufight stigma na kuhamasisha jamii.
Lakini umejitokeza sana katika intro ambayo umepiga sana, ukijitokeza na mimi ni Sammy Githaiga na mimi ni sex worker. Uogopi kusema sana hivyo?
Sasa
Na mbona useme hivyo kama ni kazi ambayo unapiga kweli?
Nikikuja uliniambia wewe unafanya nini na wewe ni nani. I think there is nothing wrong about being proud of who you are and something that is helping you meet your daily bread, because hii Kanairo hakuna shamba ya kulima na we really need kutafuta. Kwa hivyo mimi nikisema job yangu inakuanga just a matter of being proud of what I do, and I'm not apologetic or I'm not in a way regretting what I do, because I'm really happy. You can assure me leo hata ukinipea kazi yako sitaichukua, because I believe in what I do and I believe it is better. Mi ukiniambia nikuje kwa hii kazi yako ya interview na nini sitaifanya. Kitu ingine, it's because sex work and HIV is very related. Unakuta most people ambao wanafanya sex work, they are very much wako wanahusishwa na virusi vya ukimwi, lakini ukiangalia watu wanaishi na virusi vya ukimwi Kenya ni 1.6 million, but we don't have 1.6 million sex workers. Lakini unakuta again, like the stigma, it's just like those of us who are gay, we've been tumekuwa tukihusishwa na HIV, which is not, it is not, it shouldn't be the case, because so many people are living with HIV, they are not all gay. No, so many people are living with HIV and they are not all sex workers. So once I say I'm a sex worker, it just tells you that I'm a sex worker who is not a spreader of HIV but a fighter of HIV, because currently kenye tunafanya ni those of us ambao wamestigmatiziwa, those of us ambao wamekuwa wamenyanya, kunyanyapaa ile wa, yeah, those of us who've been stigmatized because of HIV, because of who we are.
Aya, kunyanyapaa,
I've been stigmatized because of the work I do. I've been associated with HIV because of the work I do. Kila mahali nikisambia mtu I'm a sex worker, he thinks my work ni kupeana HIV. No, I tell you I'm a sex worker. I am positive and I'm also an agent who is fighting stigma. I'm an agent who is fighting HIV infection. I'm an agent who is doing all that. That tells you that as a community, as a person, as a people, we do not have apologies of what we do, and nobody should be discriminated from what or shy away from what they do because it is associated with maybe a certain kind of a disease like HIV.
Sami, unaposema hivyo haujitutii kusema hivyo kwamba wewe ni sex worker na kuogopa labda ukitembea watu wanakufahamu, watu wanakujua, ukienda kwenye radio nimekuona, kwenye TV, nimekuona kwenye platforms mingi ukipiga gumzo sana utindudu, huogopangi sana?
Tuko na sex workers wengi sana Kenya. But the reason why you don't know them is because they don't come out. The reason why you're asking me kama siogopangi is because you think or someone else is think the moment I say I'm a sex worker na nitoke pale nje, there is a high probability of facing violence, a high probability of facing stigma from the community and things like that. But those of us who've refused to To be in those shells, wenye wamekataa kukua kwa closet wakajitokeza. We fight for even those of our friends who are in the closets. Because tusipojitokeza, hakuna mtu ambaye atatokea kuongea kuhusu issues za sex workers. Nobody will come and say that sex workers, they are being discriminated because they are being associated with HIV. Nobody will come defend them because nobody among them is coming out. So me coming out, I came out in the respect of kusaidia watu wangu, kuongea on behalf of my people and making the world know that yes, sex workers exist, yes, gay people exist, yes, people living with HIV exist, but again, these are not animals. These are people who we can work with. These are people who can help this nation fight HIV. These are people who are frontline fighters of HIV. I would tell you for a fact, kwa nyumba ambayo iko na maybe mwanamke, mwanaume wameoana, wako na watoto, topics of HIV, they never spoken. But when you come to sex workers ambao tunakuja tukikutana kule kwa streets, tukikutana wapi, tunaongea mambo ya condom, tunaongea mambo ya kujikinga, tunaongea mambo ya things like that, health education. So unakuta us, we are agents of change, we are like protective, we are protective agents, we are not really the spreaders. And because this conversation has been hidden in our families, they've been hidden in our schools. In schools we don't have sexual reproductive health education. Na hizi vitu zina happen. Like I told you, we are 1.6 million people living with HIV in Kenya. Why should HIV be one of the heavily stigmatized disease in Kenya? Because very few people are out and speaking about them. Kuna watu wamekaa na virusi miaka 30 na hawezi sema because they still think 30 years down the line bado akisema ako na virusi, bado ile stigma alipitia. Ndio unyanyapaa imeisha, stigma imeishaisha, but still there is a very heavy stigma ambayo inaassociatiwa na such.
Hebu nikurudishe kidogo katika moja interview pale TikTok niliona subtitles. Unaona kama unaweza kupata ugonjwa ukiwa na miaka kama 6 hii, miaka 16 na umekuwa kivi ulipata. Hebu turudishe hapo, ilikuwa kwa jeveje kaka brother? Maanake pia kuna wanaweza pata hivyo alafu anajifikiria kujinyonga, unaona? Kama wewe nilikuwa naona kusema kwamba unahamasisha watu wasijinyonge. Vipi imekuwa kwaje mpaka hapo uko healthy?
So I would say that of course HIV is not an easy disease. The first time you diagnose yourself with HIV, the first time you test for HIV, sio rahisi because like I said, it's not like ni ugonjwa mkubwa, si mlima. It's a very easy disease, but the community tumeiweka, huyu ako na HIV, mtu akiwa na HIV mpaka pale kijijini mnampoint and people, they are like, ule ni mgonjwa ako na HIV. HIV is stigmatized than corona. So unakuta vitu kama hizo, they make people fear HIV. The moment hata nikikwambia uende utest, unaogopa. Why are you fearing? And it's something you can take drugs and still live for 40, 50 years. Watu wanakuanga na ugonjwa wa sukari and they take medicine for the rest of their lives. People have things like pressure. Lakini mtu akikwambia ule ako na pressure na kunywanga dawa tatu kila siku, huyo hana shida, hata umuoni kaa ni mnyama. Lakini the moment ukiambiwa huyo ako na HIV, you still feel very heavy. And that is why unakuta it has a problem even in the community. Watoto wetu tukiwa grow, tukilea watoto kwa shule, akifika pale class 4, class 5, zile picha ambazo zinatumiwa za watu ambao wanaishi na HIV, they are very thin people, malnutrition people, watu ambao hawana nywele, watu. So mtoto anaogopa huu ugonjwa. Na because huu ugonjwa unaletwa na ku have sex and other things ambazo haziepukiki kwa community, that means huu ugonjwa bado unaendelea ukispread. Unaona, unaendelea ukiambukizana, watoto wanaendelea kupata. But the moment this kid grows up, anaogopa kwenda kutest because of what he saw in primary school. Anaogopa nikitokea positive nita happen like kenye nilikuwa naona kwa kitabu. So unakuta such kind of things ndio zinatuma HIV becomes a very big thing. But otherwise it is not a disease that should be feared. It is not a disease that should be discriminated against. Ndio maana unaona some of us wana come out to speak about it. When maybe I was hiyo miaka ya 17, like you said, when I test positive, just like anyone else, ako na very difficult time. Anyone else ako na very difficult position ku accept. And then hapo unaambiwa unakunywa dawa kila siku, you find that as if ni mlima. But considering kama ingekuwa ni sukari na uambiwe ukunywe dawa kila siku, ingekuwa ni TB unaambiwa unakunywa miezi 7 dawa karibu 6 kwa siku hadi miezi 7 ishe.
Ama malaria.
So unaona, yes, ama magonjwa tu mengine yoyote. Lakini sasa unakuta the way we've stigmatized, the way we've profiled HIV as a society, that is why people fear HIV. People get HIV, they think of death.
Why do people think about death when they see HIV? Does it mean that other diseases don't kill? In this country unakuta magonjwa kama TB inaua kuliko HIV. But people don't fear TB the way they fear HIV because of the way we've profiled these diseases. Na ndio maana unakuta mtu akitest positive anaweza kuwa na zile mentality issues mingi, including self stigma, kukataa kukunywa dawa. Ushaamua maisha yako imeisha, unafaa kuisha. And having grown as a young gay sex worker, I have buried so many of my friends. So it got to a point whereby now somebody has to come out and speak about this thing, otherwise it's gonna kill everybody because of this fear and this nini. So you have to show people, hey, look guys, I tested here, I've lived for 5 years with taking ARVs, I'm still Githaiga, there's nothing that is changing about me, I'm still in life, napenda nyama kama kawaida, maisha tu, msosi iko tu sawa kama kawaida, maisha tu iko sawa.
Unapiga msosi.
Na coping up, it's not that easy, lakini the moment you accept yourself, that is when now you start the process of healing. And accepting yourself depends on how the society takes this disease. Because ukikumbuka hata corona ikianza, wakati wa mwanzo mwanzo kulikuwa na ile stigma. Mtu angekuwa na corona angetangazwa kijiji kizima, kwa ile boma kuna mtu ako na corona nini, kila mtu anaogopa. But the moment the community accepted that corona is with us, they accepted that unaweza jikinga na ukipata utakunywa limau na nini na uende hospitali na ufanye nini, people took it as normal. Today if somebody tells me I have COVID na uko karibu na mimi, nakwambia tu keep your distance, wear your mask, do everything, but I'll not stigmatize you. That is the time people start healing, and that is what we want with HIV. We want it to get to a point whereby people can start interacting normally. Ndio ule kijana mdogo akipata virusi, ule kijana mdogo asiogope kwenda kutest. Ule kijana mdogo akitest positive asiogope kumwambia partner wake. Akitest positive asiogope kunywa dawa. Unakumbuka, unajua mpaka there are so many people who are positive and they cannot even disclose to their partners, which is again a problem because as a nation tuko na ile azimio la kumaliza kupigana na hili janga by 2030. How will you fight a disease? How will you fight HIV by 2030 and still there are people who have HIV and they have not told their partners? Infections inaendelea ikiendelea. And the only time they will talk to them is after stigma is finished. And so people like us come out to fight this stigma so that we get to that point, we stop burying our people, we stop having these menace, and yeah, because it is not a big issue anyway.
Na labda umejitokeza sana kusema kuwa vocal hasa kwa kukampeni kuhusiana na watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi katika nchi yetu, ambapo juzi umeona dawa zimekwamilia katika port ya Mombasa kukuwa na msukosuko. Je, ni changamoto gani unazipitia hasa venye uko vocal hivyo nao, ikikumbuka kwamba hapa nchini Kenya ukosefu wa ARVs ni changamoto?
So yeah, ARVs zilikuwa zimepata shida but zilirudi. And like I said, those of us who are out, they are out to speak on behalf of our people. Now, for us to survive pia, we must appreciate the fact that lazima ukunywe ARVs kama unaishi na virusi. So the moment there is no ARVs in this country, who will speak? Uliona watu wangapi walikuwa pale? Out of 1.6 million people living with HIV, around 30 or 40 ndio wako ready to come out and speak about that. So when you do not have ARVs, it is my responsibility as Samuel and other HIV activists to speak about it and being vocal about this thing. Of course, it is not easy because pia we have people who are close to us and they still don't want to be associated with people living with HIV, and ina take time and things like that. Lakini you have to come out because of those people who are 1.6. You have to come out because of those people who don't have a voice, who cannot speak on themselves. Dawa zilipoenda, tulianza kupata rationing. Mimi nafaa kunywa dawa napewa maybe kwa clinic, naenda napewa dawa ya miezi 2, miezi 3. Dawa miezi 3 ni 90 tablets. Lakini you going to a hospital sasa, ulikuwa unapatiwa dawa ya wiki 2, ya 15 days. This means that this person living with HIV, kumbuka, hapendi kukuja kwa clinics. Na ukiangalia Kenya clinics zetu, hospitali zetu karibu zote, penye watu wanaendeanga dawa za virusi ni kando na hizi na the next of the hospital. So very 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 many people don't want to go there frequently, na ndio maana mtu anapeangwa dawa za wakati mwingi. But the moment you start rationing, unaanza kupatia za one week, it means that every week I have to come to that clinic and you're exposing me more, which you have not yet created that environment of exposure. Kitu ingine, we have so severe effects za kukosa kukunywa dawa. Kwa hivyo we cannot take even a single day That our people can go and sleep without medication. Hiyo shida pia ili affect watoto wadogo. Young kids living with HIV, young kids ambao wazazi wao wako na virusi, kuna dawa wanapatiwa for like 2 months, 2 years, you get. Hizo Nevirapine, na zilikuwa zimekosa. Na hiyo kukosa, it was putting them at risk. And as an activist pia, I'm a human rights activist. I have a responsibility of ensuring that every person's human rights zinaheshimika. Na kuheshimika huko ni kuhakikisha kwamba wamepata dawa. Everybody has a right of attaining the best health care possible. Na because our government is not able to provide ARVs, tuna depend on maybe donors watusaidie. Now donors ndio walikuwa wamesema nyinyi mko corrupt sana, dawa zetu hatutaziachilia mpaka hiyo corruption ambayo iko ina distribute dawa iishe. Na sasa si kazi yetu ilikuwa to push the government to make sure they either clean up their house or they provide ARVs for us. We don't care where it comes from, but we have a right of getting them, and that is why we're fighting. Ukiongea mambo ya changamoto, of course kuna changamoto mbili tatu. But before you come out, you always tell yourself and you always look at what are the risks of coming out. Kuna places unahamishwa, for instance, kuna majirani hawataki kukuona. Kuna time mtu anakuona na kuambia, wewe si ndio ule shoga wa TikTok, wewe si ndio ule unaongea mambo ya HIV TikTok, wewe si ndio ule unafanya sijui nini TikTok.
Una meza madawa.
Things like that, unamezanga dawa.
Eh,
There are people who come in my dustbin. Unajua wale tunakaa kwa zile apartments wanaekanga takataka pale nje na karatasi.
eh, eh.
Someone comes to check whether kuna ile chupa ya dawa and you wondering, that is kind of stigma.
Zimejaa.
And so kuna hizo changamoto tu za kawaida. But I would say personally, I have not faced zile changamoto ambazo zinaweza tuma nisirudi, nijiregret. If anything, every challenge I take, it's always a challenge to do more. Anytime I'm evicted because of how vocal I am, maybe from my place of stay, nikiambiwa hapana, hii plot hatuwezi kaa na shoga ama tufanye nini, it pushes me to continue advocating that every person has a right to live anywhere. It gives me a challenge. So mi naweza sema hizi challenge, hizi changamoto, unaita changamoto, kwangu ndio zimenijenga. It is these changamotos that have made me be where I am.
Zimekujenga.
It is these changamotos that have made me this hard.
Eh.
Because again, nilikuwa place without coming out.
Ah.
Nilikuwa nimepata virusi hiyo miaka 19, 20, 21 hapo. Sikuwa nime come out.
Aha.
And I went through all this hell of a life. And sitaki kukapitia tena hivyo. Ilinionyesha once and for all, niliamua Githaiga ni kuenda na ni kuenda, ni kusonga na ni kusonga.
Tena
Sirudi nyuma because sitaki kupitia whatever I passed through. Na mimi na nikahakikisha ya kwamba sitaki mtu mwingine apitie whatever I've gone through.
ndugu yangu nikuulize, kwenye masuala ya usuba, dating. Hivi brother, ukienda kwa mfano kwa ruhusa yako uulize mtu, mimi naitwa Sami, nimekupenda kudate, na kumbuka kwamba umesema wewe ni shoga unavyosema na status yako ya HIV. Unaona kama lina watu utatanishi na pia unakuanga na hiyo hali ya kutatanisha, kutitirika kiasi?
I would say, unajua ukiget things facts, unajua unaongea from perspective of outside here, people speak about HIV this way. How do you tell people that you're positive? Lakini na mimi nakuja hapa, nakuja naangalia makaratasi naona, tuko 1.6 million.
Mko wengi.
Hiyo ni kura ya rais.
Eh.
1.6, you can become number 3 or number 2 in this country ukisimama president.
Eh.
So we are so many. Alafu, the good thing about me and dating and coming out is because I would rarely approach a man. It's a man who will approach me. And anybody who approaches me knows that I'm positive. He knows that I'm gay. He knows that I'm blah, blah, blah. So it is now on me to make that decision. Is it this and that or that or that? Alafu nikwambie, it is not as hard because like I said, HIV is here with the community. It is here with the society. So many people are living positively. And people, wherever we are going to, people are preferring heri yule ambaye ni mgonjwa ama yule ambaye anaishi na virusi na anaongea kuliko yule ambaye ako na virusi na hakuambii, because that is more dangerous. Heri yule ambaye ameenda akatest ako na virusi na anakunywa dawa. Something else, with the science we have, tuko na hii campaign inaitwa U2U, undetectable is equals to untransmittable.
Mhm.
Inamaanisha ukikunywa dawa zako vizuri, dawa zinaendanga ku suppress the virus. If you take your drugs well, they suppress the HIV virus. That virus gets to a point whereby it is undetectable, it is not detected. Ikifika hiyo point, you can now have unaweza kuwa na mpenzi ama kuwa na how did you call that?
Usuba.
Uhusuba. Unaweza kuwa na uhusuba na usimwambukize mwenzako virusi.
Eh, eh. Aha.
And that is where we call, that is where you meet a husband who is positive, a wife who is negative, and they still have a kid Who is negative and the wife never transmits, akui positive.
Aha.
It's because watu wamelearn. It is about learning. Learn that ukiwa na mtu positive, wacha kumtenga. In fact, you should encourage him akunywe dawa vizuri to a point whereby you cannot transmit it to the next partner. Kuna a lot of prevention materials. Kuna vitu kama PrEP. Unajua hapa this facility, for instance, we offer PrEP na vitu kama hizo. Ukipeana kitu kama PrEP, PrEP ni dawa ambayo unakunywa na inahakikisha ya kwamba haupati virusi. So why, when you have such options, these conversations are brought, you give people these options and people live. Personally, I have a boyfriend who is HIV negative and we are living very comfortably with him and very happy, by the way.
Ah, Buda.
Simply because he's on PrEP and I'm taking my ARV as well. Hakuna pale anapatana na HIV. He's even more safer with me than someone who he doesn't know his status.
Ah,
So it's better, yeah. So it's better mimi mwenye namwambia me I'm positive, so take your PrEP, kuliko ule ambaye atamdanganya mi siko positive, wakae naye mwezi moja, waeke mpira kando, waanze watu wameaminiana, baadaye apate virusi.
ehe, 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 ah, ehe, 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 ehe.
So talking helps. To me, talking helps. It does not affect my relationship life. Some of us don't stay single for even a month. We have a heartbreak, within a week we've replaced.
Ah.
Yeah, that's how good it is because of coming out. So mi hata sionangi hizi challenges mnasemanga challenges.
Hata huku kwingine ndugu kuna heartbreak.
There is a lot of heartbreaks everywhere.
Huku ah, si?
Oh, you're asking us?
Eh, hata huku kuna heartbreak.
Yes, being gay, it does not mean, it's not a preference. This is a it's a feeling, just like the way you'd have a feeling with a girl, it's the same way you'd have a feeling with a guy.
Eh?
So anytime we have a problem, then you can get a heartbreak. I also get a heartbreak. But now the difference is how long does it take to move on on your side, and how long does it take to move on on Githaiga?
Eh.
Same on our people, but on Githaiga, I would very fast move on.
Eh, ndugu, acha ni unaposema kuhusu hivyo social media, utandao, sisi tunasema utandawazi, wala mbona bullies, ukisema hivyo kwenye status, I'm sure kwenye TikTok, ndugu yangu, ukisha upload hivyo unasema moja mbili tatu kuhusu ushoga, unapata bullies pale. Maze, message yako ni gani? Yani ile message unazoambia ni upi ujumbe?
Sasa my TikTok video, my TikTok account has over 1 1 1 120 ama 130 130,000 followers.
23. Yeah.
I have like 2 million likes. Why would I concentrate on 3 10 people who giving me hate? Like, I don't even get time to read. Mi hata nikikurespondia, thank God I've seen it.
Eh.
So I respond.
Una yaani unaenda tu mpera mpera tu.
But it does not affect me an inch.
Eh.
And it shouldn't affect anybody because your opinion, maybe I'm in my bed sitter, uko kwa singo yako iko na huko Mombasa, unanitukana. Why should it affect me? Why should I feel to eat well? Kwa nini nikose kukula? Mi sinapikiwa kwa nyumba. We labda uko single na unanitukana mimi.
Ah. Eh.
Excuse me, I'm just having my life. And I think I'm one person who does not give opportunity for people to think that they can manipulate my life.
Mhm. Eh.
I have a very small life. This life is so small for everyone. If I let your opinions tell me how to live my life, then I'm the stupid one. You live your life in your opinion. Mine is mine and I live the way I want it. Sitakupatia opportunity ya kunipangia maisha yangu ambavyo nitaishi. Na sitakupatia hiyo chance ya kutaka hivyo. So for me, for haters, I'll tell you continue hating. Of course, kila soko inanga mwenda wazimu. Ikosa mwenda wazimu si soko.
Eh.
But pia kwa wazimu, hautakosa kuuza kwa soko because kuna wazimu. You'll still sell. After all, huyo wazimu hatakosa, hatatuma ukose customer ama ukose kuuza. I still do so well. And I'll tell you, yeah, people have said that TikTok have a lot of hate, but for me, TikTok is like even home. I even love people. I've even met a boyfriend there before.
Ah.
So, and many clients, of course.
Na mkatongozana pale moja mbili tatu.
And clients, I'm a sex worker, so clients, I've met clients in TikTok. So if I'm making money in TikTok, why would I concentrate on a small boy with two followers and who does not even I?
Ndugu, acha nikuulize, unapoongea kuhusu swala la shoga, wakati ambao Rais Obama alikuja Kenya, au ulisikia conversation, alafu akasema kama nchi za ughaibuni world, unajua huko swala la ushoga ni swala la kawaida, ni maisha ya kuendelea.
Yeah.
Lakini hapa nchini Kenya unaposema hivyo, juzi hata rais alikataa akasema Kenya unajua ni nchi ya religion.
Yeah,
Mazee, kitu kama hiyo unaweza ambiaje kwa mfano gava?
Prezo alisema hiyo story, Kenya has more priority and things to prioritize kuliko hiyo conversation, which is fine.
Eh, eh, eh.
And what I would say, it's because even the government, And even serikali and everyone is on denial. Nobody has really accepted. They've not accepted that time has come that these conversations has to come, that they have to come on the table. And I'm so happy because for the first time in a very long time, people can speak about these things now openly. When the nani alikuja, when the Obama came, watu waliprotest huku nje.
Obama. Eh. Eh.
It was around 2015.
Wewe ulifeel aje hiyo wakati alisema hivyo alafu watu wakajaa bana hiyo?
It's okay because we've grown up in a very African culture, in a very bad culture that is backdated, I'm unfortunate to say so. And unakumbuka even the laws we are using ambazo zinakataa.
Eh.
Unakuta hizi sheria zilitengenezwa 1952, 1940, zilikuja na wakoloni. When they came with the Britons, the Britons ndio walileta hizo penal codes.
Eh. Mm.
And then the Britons went away, wazungu wakarudi kwao, wakazitengeneza, wakarealize anga tunafanyaga makosa kustigmatize watu, so wakatengeneza zao.
Eh. Eh.
And then sisi wakacha tukistruggle na zenye walituachia huku. But it's a matter of time.
Mm.
Last year we had a case inaitwa ile ya Repeal 162.
Aha.
I did not see protests, meaning people wanaendelea wakierevu. People are continuing to accept these conversations. We've gone to the Court of Appeal. We're going to have that case very soon.
Eh. Mm.
But people now have started realizing that indeed we have other things to concentrate on. We have other pressing issues in this country apart from just concentrating on who Githaiga loves or what Githaiga does behind the closed door. People have started realizing that there is more that we can offer apart from that talk.
Mm.
They may discriminate, na hizo ndio tunapigana, na ndio tunasema unless some of us come out and speak about some of this stigma, ule mtu ambaye anatustigmatize hawezi elewa. Me until you come and I tell you mimi napitianga hii na hii na hii, wewe utaishi kusema whatever you do is wrong.
Eh. Watu hawakupikii bwana.
People criticize what they don't understand.
Eh. Eh.
People don't agree with things they don't understand. The moment you understand, then you're able not to agree, you're able not to know, by the way, hii nilikuwa naichukulia hivi, but it is the other way. And I've said it again and again. The moment we keep talking, we make people understand the things we talk about. That is why you're reaching Samuel, because Samuel speaks about this, and you want to understand what the hell is he speaking about.
Mm. Mm.
The moment people start speaking about these things, that is when you have these conversations.
Eh.
And I always say, do not close these conversations, irregardless of what people, watu wataongea.
Mm.
Religious leaders will come speak, and there's something you've said, oh, Kenya tuko na religion. Let me tell you, as a country, if I was to speak as a civilized person, as a country, the supreme law of Kenya is the Kenyan Constitution.
Mhm. Mm. Mhm.
Kenya is not a religious state. Kenya has Christians in it, it has Muslims in it, it has people from different religions.
Mhm.
The constitution gives everybody a right to believe and worship na kufanya kenye anataka, including kukosa kudiscriminatiwa.
Na kufanya chenye anataka. In fact kuna watu wanasema nikisema kwamba unaugua ugonjwa wa ukimwi na sina facts, nina haki ya kukusue koti.
I can hata si facts, you don't even, you can even know Githaiga ako na ugonjwa wa ukimwi until I give you permission to say that you're doing the wrong thing.
Ehe. Ehe. Say so. Ehe.
I can sue you and you'll pay me.
Ehe.
Yeah. So definitely unakuta things like religion and things like that.
Mhm.
Kenya inagavaniwa na constitution.
Mm.
If you say that in Christianity wanakataa relationship ya man to man, who told you I'm a Christian? Why should you use your Bible to tell me how I should live in a country?
Mhm.
The Bible is meant to govern Christians. The holy books are meant to govern people who belong to those religions. Otherwise, I have a right to worship according to the constitution. I have a right to believe. Wewe Christians unasema hivyo ndio mna believe. You don't know what I believe and what we believe in. Probably I believe that it is right. Kuna wale ambao wanatuambia, for instance, Wakristo ni vibaya kuoa bibi more than one.
Eh.
Lakini kuna another religion that tells you you can marry four wives. That is how flexible it should be. It should be flexible in a way that whatever your religion accepts, that's what you want to practice, practice it. I accept it. It does not apply to me. So I'm not saying that my religion accepts me being gay. You don't know whether I have a religion or not. But I just wanted to drive the point home that it is time we stop hiding in the cocoons of we are a religious country.
Eh. Religion.
We are not an Islamic state.
Eh.
We are not a Sharia law country. We are a country led by the constitution. We are a civil nation.
Ndugu, sasa Sam, tunapoendelea na haya mazungumzo, Tunajikita sana kwa hii mazungumzo. Kuna kasumba fulani ama fununu kwamba watu ambao ni mashoga si rahisi sana kupokea, si rahisi sana kusambaza, wanajilinda. Hiyo kasumba ni ukweli?
What I would say, especially on gay people and transmission on HIV, when HIV started, when HIV came in the world, watu ambao walihusishwa sana na HIV, it was first reported as a gay disease, and then it was reported as a disease that is associated with sex workers. And ndio maana until today we still have that mentality with our people. And this brought the sex workers and the gay people to the forefront in fighting this disease. Unakuta most of us, we have access to some of these preventive and protection avenues ambazo zimeprovidiwa. Unakuta we have projects ambazo zinakuwa na condoms, we have projects giving PrEP and things like that. Vile nilikuambia, kwa familia za kawaida watu hawaongei kuhusu virusi vya ukimwi kwa nyumba, lakini pale nje kama sex workers we speak about this because it affects us. So when we speak about this, we become agents of change. That is why unakuta kuna hiyo fununu ati, oh, sex workers don't get HIV because they protect themselves. It's only that they have learned. Na ndio maana unakuja we are teaching others, because people get HIV because sometimes we are ignorant. We ignore that this is a disease of gay people, this is a disease of sex workers, hatutumii mipira, I trust my partner or something like that. You trust a partner who you don't know their status. You get? Unakuta that is why unakuta most of us are told we do not get HIV, but there is nobody who is immune to HIV. Everybody can get HIV so long as you're having unprotected sex, so long as you're exposing yourself kwa zile njia za kupata virusi, unaweza ukapata virusi vya ukimwi.
Sasa ndugu yangu, kuna wale ambao kwa mfano kama mimi niko na mpenzi, nikampatia ukimwi, nikamwambukiza ukimwi pa, alafu sikumwambia, alafu yule mwingine akapata, alafu anasema kwa sababu nimepata, nataka kulipiza kisasi kweli, nataka kusambaza. Unamwambia vipi sasa kwa yule jamaa mwana alijua kuna lakini ameambukiza na hata hakumwambia status yake?
Kwanza hufai kuambukiza mtu virusi vya ukimwi because it is actually wrong if you infect someone knowingly. It is wrong, illegally ni makosa kwa sheria na pia ni makosa kwa binadamu. Kwanza kumwambukiza mtu ambaye unapenda na virusi, especially kama unajua, na ndio maana tunaambia watu wa test. And something else, once you infect someone with HIV, what people don't understand is that HIV is not just HIV. We have so many different types of HIV. The moment I have gotten, let's say, HIV-1, nimepata HIV-1, alafu nikaenda nikamwambukiza mwenzangu hiyo HIV-1, naye anataka kuspread kwa wengine. For you to spread that HIV, you have to have sex ambayo haijakuwa protected. You're exposing yourself to HIV-2, you're exposing yourself to the sub nini za HIV. HIV ni mingi sana. So you are reinfecting yourself. And that is kuna shida kwa treatment. Mtu ambaye amegonjeka HIV-1 na yule ambaye ako na HIV-2 na yule ako na reinfections kama 10, their treatment is different. The way the HIV responds to ARV is different. Kwa hivyo unakuta naweza fanya vitu nikisema na revenge ama nikifanya nalipiza kisasi, lakini ndani sijui vizuri kuwa na jireinfect. Naweza pata virusi kutoka kwako, nipate kutoka kwa rafiki yangu na rafiki yangu mwingine. Mimi niko na cocktail ya virusi. Dawa ambazo mtu ambaye alipata virusi once na anakunywa dawa, the way they will react on his body are not the same way they will react on my body. Ndio maana unakuta kuna ile shida tunakuanga na ile shida ya ARVs kukosa kufanya kazi. Unaona mtu anakunywa dawa lakini bado anaendelea kudhoofika. It's because you continuously exposing yourself and reinfecting yourself. Unaendelea ukijiexpose ukipata magonjwa HIV ingine nyingine nyingine until dawa ambazo unapewa haiwezi kukusaidia. Kumbuka kwanza hizi dawa ni zinaletwa na serikali and now there is stage 1 of HIV. Dawa zikikukataa stage 1, you go to stage 2 ambazo ni mingi kidogo. Zikikukataa, you go to stage 3. Na hapo ndio unakutanga, that is where now you close to getting HIV, to getting AIDS. The moment ARVs can no longer work on you and now you get the disease. Unaanza kupatikana na zile opportunistic infection. Your immune is low, unapata TB, TB na kuweka kwa hospitali, now that is AIDS. Unafika kwa AIDS because you did not prevent or you did not protect yourself. So anybody has a responsibility ya kujiprotect, whether positive or negative. You have a responsibility to ensure that you do not get more HIV. But if you want to go revenging, it's okay. You go revenging. Kama hiyo moja ilikuuma, utapata ya pili na ya tatu na ya nne.
And it is just morally wrong because it's affecting you, and it's not only affecting you, it's even affecting the community, the society. It's a burden to the government, it's a burden to our people, it's a burden to the taxpayers, so you're not doing the right thing. I would tell people dawa ya HIV ni kujikubali. The moment you get positive, jikubali, accept this is a situation, kunywa dawa zako vizuri, and don't repeat the same mistakes. You cannot keep on repeating the same mistakes and still expect different results. Utaendelea kupata virusi.
Unaposema ni kujikubali, uko na tume ambayo inazungumzia sana, inasimamia sana kuhusiana na masuala. Hebu zungumzia zaidi kuhusiana tu organization yako.
So personally we have the network of key populations affected by HIV. Key populations nikizungumzia ni wale watu ambao wako kwa hatari kubwa ya kupata virusi. Talk of sex workers, talk of men who have sex with men, the gay people, wale watu ambao wanajibwenga, wale wanashare zile shindano.
Wanajidunga.
So we came together, ama watu ambao wanaishi na virusi, tukaform an association speaking about us because we are key populations. Our populations are at high risk of getting HIV. If you look at maybe the NAC, the NASCOP, the government papers, a heterosexual man, a man, a normal man like you, the prevalence, not normal, I'm not abnormal, a heterosexual man, the prevalence of getting HIV is 4%. But a gay man is 16, 17, 18%. I'm 4 times more likely of getting HIV than you because of so many reasons. Because of one, the kind of sex I'm having. I'm having anal sex. And when I'm saying anal sex, it applies even to men who have sex with women anally. Anal sex iko na risk ya kuget HIV very fast because the anal tissues are softer. You get? Secondly is things like violence. Au key populations wako na wanapitia violence mingi sana. Wale watu wa kujidunga dawa, the law enforcers hawakubaliani nao. They cannot even go to the clinic kupata zile syringes. The government has not put in place programs to give them new syringes, new needles. Unajua, because I'm addicted to drugs, if you don't give me my needle, I will share with my friend. And unajua hakuna condom ya needle. Then probably we are going to infect each other. Look at sex workers. They're having so many partners. They face a lot of violence, sexual violence. So their prevalence is so high. Those are key populations. We formed ourselves together. We sat together. We formed an umbrella to fight for our rights, to fight for our people, to sensitize our people, to advocate things that I do. We formed a group and we decided now let's do this. And that is what Nekepa we do. Nekepa tunashughulika na mambo ya ku-empower our people economically, ku-empower our people in terms of prevention, things like support groups. Uliniambia kwamba watu wanataka kujinyonga and things like that. Some of these things are helped by forming support groups.
Na wanaweza kufikia vipi hasa watu ambao wanaishi pale ndani kabisa mtaa, wanaweza kufikia, wanaweza pata vipi Sammy Githaiga umbrella organization nzima, wanaweza kupata vipi?
Samuel Githaiga. Oh.
Aha, wajitokeze kuja kwako.
So, my social media handles, they are Githaiga Samuel, all of them. Only my TikTok ambayo najiita Githaiga 1. Lakini pia ukiandika Githaiga Samuel itakuletea bado Githaiga 1, mimi utaniona tu pale. And our groups social handles inaitwa Nekepa in short.
Nekepa.
Network of Key Populations Affected by HIV, Nekepa.
Na mnapatikana wapi?
Tunapatikana Facebook, tunapatikana everywhere. We are based here in this place where we are in Pangani, in Thika Road, but we are across the nation. So anytime anyone feels like they are positive, they want help, unataka prevention commodities, unataka usaidizi wote tu ambao unahusikana na virusi, maswali, counselors, you're always allowed and welcome to reach me.
Na tukimalizia, niko na maswali mawili. Moja, nataka kuangalia kamera yako uaddress watu wana affectiwa na HIV, halafu mpenzi wako mazee umwambie maneno matamu sana kumtoa nyoka pangoni, mwambie asante sana kusimama na mimi. Unajua ni wachache sisi tumezoea tunaambia, unajua, hey babe, thank you for standing with me.
That's the same thing I would do. I'm not a very romantic person.
No,
I'm just a responsible man. I'm very not a very romantic person. But I would tell everyone outside there who is living with HIV that it's not the end of the world living with HIV. It's not si lazima ukue you are promiscuous, si lazima ukue ulipata HIV through means zozote, but whichever means you got HIV with, whether you're born with ama ulipata jana, you living with HIV, and the best thing and the best way to heal is making sure that you accept yourself. Kitu ingine ningependa kuambia watu wote, manze jo, ukimwi si rahisi pia. You take drugs for the rest of your life.
Until now, you still take drugs. I've taken them for 6 years every day.
Now,
So it is very important you protect yourself, you use protection if possible. Na yeah, my boyfriend, I say hi. I think that's enough for him. I don't want
anaitwa nani? Ama for security purposes.
Nani, I'm a sex worker. I have clients, I have a boyfriend.
Ah, ndugu.
Maybe there are clients who think they are my boyfriend. You never know.
Pia huku kuna kucheat. Unajua hapa tunachitiwa, so si.
It's not cheating. Sex work is work and boyfriend is boyfriend. If my boyfriend is not working, what am I paying rent with? Somebody else comes in and chips in. I mean, it's just a matter of understanding. Hakuna mahali imeandikwa ya kwamba when I have sex with you, I'm not supposed to have sex with someone else.
Ah.
I can love you, but I still have sex with you because of money. The same way I tell people, not everybody who have sex, not every man who have sex with a man is gay. You can be straight, you have a wife, you have a kid, but you have sex with me because you want me to pay you.
Ah.
Yes, you have many reasons of having sex with men.
Ah.
So there is one person I love, and now there are other people.
Kando na ambo.
Kando na hao. Na sasa uzuri nawaambianga wote, mimi I'm a man of the people, so expect anything. But anyway, all of you, I love you all. I love you all.
Namba ya simu labda watu wanaweza kupata vipi?
Namba ya simu unaweza nipata ya job ni 0791 360 831. I'm always available 24 hours.
Watu wakupigie simu.
You can always get me even WhatsApp. Ndio hiyo hiyo.
Kando hivyo hivyo.
Hata M-Pesa ni hiyo.
Ah, hakuna fuliza.
Hakuna fuliza.
Kando na umbrella ya Ketepa ambayo unasimamia, unafanya unajishughulisha nini? Maanake uko na mpenzi, unalipa rent, kando na
So apart from Nekepa, I also work at Hoimas. Hoimas is a health options for young men on AIDS and STIs. Hapa nashughulika sana na watu ambao they are young living with HIV. Kazi yangu ni ku make sure welfare yao tunafuatilia as a case navigator. Kuna wale watu ambao wako na HIV wako huko nyumbani hawataki kukujia dawa. Kuna watu ambao wako nyumbani for so many reasons, they facing a lot of things. Kazi yangu ndio hiyo, kukupelekea dawa, kuhakikisha kwamba unazikunywa vizuri, kuhakikisha kwanza umepata counseling. That is what I do at Hoimas. Hoimas is the center that rescued me, and that is where I am those years later.
Ah.
Yes.
Asante sana bro.
Welcome.
Sammy Githaiga, mazee nafurahi sana vile umejitokeza.
And I'm so happy that you guys came in. Ah, mimi niko poa.
Watu wajitokeze.
Asante. Watu wakunywe dawa.
Watu wakunywa dawa.
Kujitokeza pia si rahisi, watu wakunywe dawa.
Naam, asante sana kutazama kwenye kipindi. Ilikuwa ni makala ambayo mmejifunza, hapo mmeweza kujifunza, mmeweza pia kujua masuala mawili matatu kuhusiana na swala nzima la ugonjwa wa ukimwi. Pia masuala mengine pale ambayo tumezungumza sana, masuala ya shoga. Kama ni shoga isee, hapana ogopa. Jina langu ni Robert Chacha. Hakikisha umeweza kusubscribe, umecomment na tutakuwa hapa. Kama unavyosikia Sammy alivyosema, unaweza mpata kwenye mitandao ya kijamii, utaiona kwenye screen yako hapo, alafu kisha itakuwa ni safi sana. Jina langu ni Robert Chacha.